Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewataja waliohusika kumteka na kumuua Mzee Ali Mohamed Kibao ambaye alikuwa mjumbe wa sekretariat kuu ya Chadema, mtaalamu na msaidizi wa katibu mkuu wa Chadema Taifa. Mzee Ali Kibao alitekwa Septemba 7 baada ya basi alilokuwa amepanda kusimamishwa na watu waliodaiwa ni maafisa wa polisi waliokuwa na bunduki na pingu, na kisha tarehe 8 Septemba mwili wake kuokotwa akiwa ameshauawa. Sasa ili kujua undani wa hili baki na sisi. Lakini nikukumbushe wewe mtazamaji wetu mpya ambaye bado hujasubscribe, usubscribe hivi sasa kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, ibonyeze ili wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Hivi majuzi tulikuletea taarifa ya kutekwa kwa Mzee Ali Mohamed Kibao ambaye yeye alikuwa mjumbe na mtaalamu wa sekretariat kuu ya Chadema, lakini pia msaidizi wa katibu mkuu wa Chadema Taifa. Siku moja baada ya kutekwa, mwili wake uliokotwa akiwa tayari ameuawa, jambo lililoshtua wengi kuzidisha hofu, na huku wengi wao wakiwa wanatamani kujua ni kina nani wahusika wa utekaji na wanaofanya mauaji haya. Ambapo sasa Septemba 9, 2024 maziko ya Mzee Ali Kibao yalifanyika. Kwenye maziko hayo, wakati wa viongozi mbalimbali kupewa nafasi ya kutoa salamu za pole na neno juu ya msiba. Alipopewa nafasi hiyo, kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinachoongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama kanda ya kaskazini na mbunge wa zamani wa Arusha mjini Godbless Lema, ndani ya hotuba yake alifunguka na kutaja kwamba waliomteka na kumuua Mzee Kibao si majambazi. Lema alisema anakula kiapo kwa maisha ya baba yake, mama yake, mke wake na mtoto wake kuwa waliomteka na kumuua Mzee Kibao ni mfumo.
Medi hajatekwa na majambazi, sio majambazi. Ninaweza nikala kiapo cha maisha ya baba yangu, mama yangu, mke wangu, mtoto wangu. Medi ametekwa na watu wa mfumo, na Mheshimiwa Waziri, mnatumiza. Mnatumiza. Nilitarajia baada ya statement ya rais jana, nilitarajia wewe leo umejiuzuru, IGP amejiuzuru na viongozi wote.
Lema aliendelea kusema alitarajia waziri wa mambo ya ndani, IGP na wengine wamejiuzuru kufuatia hili. Pia akasema hali ilipofikia sasa hivi Tanzania, kiongozi kama yeye akiwa na bodaboda inamfuata anahisi ndo watekaji wamekuja kumpiga risasi. Lema amewataka Watanzania kutokuchukulia suala hili la watu kutekwa na kuuawa poa, kwani kesho linaweza amia upande wao. Wataka Watanzania kuacha kushabikia zaidi mpira na kupinga masuala hatarishi na ya kutisha yanayoendelea kwa taifa kama watu kutekwa na kuuawa. Mtazamaji wangu, hayo ndiyo yaliyojiri, ambapo tumemsikia mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini Godbless Lema akiwataja anaoamini yeye ndiyo waliomteka Mzee Kibao na kumuua kuwa ni mfumo. Ukisikia neno mfumo, kwa wewe mwenye uelewa huenda umekwisha fahamu, japo mimi yawezekana sijafahamu. Tuachie komenti yako hapo chini kwa lolote. Hii ni Yetu News na mimi ni Ray Kavishe. Asante.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.